Lukamba na Cecy limefika mwisho kwa njia ambazo zimewashangaza watu wengi sana sana sana, na wengi bado wanashindwa kuamini kama kweli wawili hawa finally wameamua kuachana. Mind you, hizi stori za wawili hawa, yani mpiga picha wa Diamond Platnumz aliyekuwa tuseme hivyo, kwa sasa hivi sio mpiga picha tena wa Diamond Platnumz, na anafanya mishe zake mwenyewe, na walitajwa kuachana muda mrefu kidogo kama miezi mitatu iliyopita hivi, lakini hakuna hata mmoja ambaye alikuja front na kufunguka kuhusiana na kuachana kwao. Sasa juzi Cecy akaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, no boyfriends no problem, akiwa ameamua sasa kuweka wazi kwa mara ya kwanza officially kabisa kwamba ameachana na Lukamba. Of course hakuishia hapo, kuna post nyingine alishare akaelezea vile ambavyo amechagua kuachana na Lukamba, na ikawa gumzo kwenye mitandao ya kijamii, ikapelekea stori za hapa na pale kuibuka kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ikamfanya hadi Shuu ambaye alikuwa ni mke wa kwanza wa Lukamba na alilia sana wakati Cecy anaolewa, maana aliolewa Cecy wakati yeye yupo kwenye ndoa na Lukamba, na mwisho wa siku ikabidi aachie ngazi, mambo yakawa mengi, yeye akaonekana akichati na mtu kufurahia kile ambacho kinaendelea kwa kudai kwamba mume wake atarejea, waendelee kumlea mtoto wao Imran. Wana mtoto anaitwa Imran, na hii ikawa big story kwa social media. Of course ikampelekea mpaka Juma Lokole kutia neno akisema sasa amepata ukweli wa mambo, maana mwanzo alijua ni kiki na akashindwa kuiposti kabisa issue hii ambayo daily ilikuwa inazidi kwenda viral. Sasa baada ya Cecy kuona mambo yamekuwa mengi, ikabidi aainishe kwa uwazi kabisa kwamba hayupo tena na Lukamba na hajaachana naye kwa chuki, bali wameachana kwa wema sana na anamtakia maisha mema, lakini pia wameshindwa kuendelea kwa sababu fulani hivi, jambo ambalo likamfanya Shuu, mke wa kwanza wa Lukamba, afurahi zaidi na kuweka video ya wimbo wa Rose Muhando ambaye unaimbwa alikuwa na mume wangu ukamwacha sijui na nini, saizi hana hela umemwacha, ni kama vile anatupa dongo kwa Cecy. Sasa Lukamba baada ya kuona drama zote ambazo zinaendelea, na yeye akaamua kuofficialize hiki cha yeye kuachana na Cecy, akaandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi inshallah, nikutakie maisha mema, sina muda wa kukukashifu wala wa kukuongelea vibaya wala wa kutafuta mchawi ni nani, kila kitu kinakuja kwa sababu na kuondoka kwa sababu. Haya ndugu zangu wa Insta na deserve matusi na kejeli, haya nitukaneni kama vile mwanzo wakati naanzisha haya mahusiano mlikuwepo. Akaandika hivyo Lukamba kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa anawapa waja za uso, kwa sababu wengi tayari walikuwa wakimvaa na kumwambia anathubutu vipi, cause pia ilikuwa ikitajwa kwamba Cecy ndiye alikuwa akimweka mjini Lukamba, lakini pia hakuwahi kufunguka popote pale kwamba anawekwa mjini na Cecy. Walikuwa wakisemekana kwamba Cecy huwa anadanga Dubai na akizipata anakuja kuzitumia na Lukamba, lakini saizi Shuu anatutonya akidai kwamba Cecy alimpenda Lukamba kwa sababu alikuwa pale Wasafi WCB, exposure, jina, pesa pesa anazopata pale, baada ya kujitoa huko disini fulani kama mambo yamekuwa hayapo vizuri, na katika kushindwa kuona kwamba vitu haviendi sawa, ikabidi kila mmoja achukue 50 zake. Mind you, muda mfupi tu baada ya Lukamba kujitoa WCB Wasafi, ndipo pia rasmi tetesi za Lukamba na Cecy kuachana zikaanza kuvuma sana. Japokuwa wakati Lukamba anatoka WCB Wasafi, Cecy alikuwa moja kati ya watu ambao walimsapoti sana na alieleza kindakindaki kwamba pale WCB Wasafi walikuwa wakimwonea wivu Lukamba kwa sababu alitaka kujitoa. Na of course walifanya press mbili tatu, wakaongea vitu vingi sana, na Cecy alionekana kuwa anamtetea sana Lukamba, Huku ikidhaniwa kwamba wangefika mbali kwa sababu wengi pia waliamini pesa za Cecy ndo zilimfanya Lukamba akaamua kujikata toka WCB Wasafi. Lakini sasa mambo yameshindwa kuwa vile ambavyo wengi walitarajia, na hata baada ya stori kuanza kusikika wawili hawa wameachana, hakuna ambaye alitilia manani swala zima la wawili hawa kuachana, na kila mmoja akaamini ni kiki ili mambo yao yazidi kwenda vyema. Sasa rasmi kila mmoja amefunguka ya kwake, huku upande wa pili mke mkubwa bibie Shuu akionekana kufurahi sana kwa sababu wakati Cecy yupo kwenye mikono ya Lukamba, maelewano kati ya Lukamba na Shuu yalikuwa mabaya, ilifika mpaka hatua wakawa wanagombana hata kwenye masuala mazima ya matumizi kwa ajili ya mtoto. Hili jambo lilipelekea mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kuna baadhi mpaka ilibidi wamchangie Shuu kutokana na fedheha ambazo alikuwa akizipata kwa Lukamba. Sasa huenda kweli ikawa ndo njia rahisi ya Shuu na Lukamba kurudiana, ama ndo ikawa for God, tuweze kusema tu kila linalokuja linakuja na sababu zake. Sasa itakuwaje? Mie kiufupi kwa sasa sijui, ila tu nikwambie mpenzi mtizamaji, nina uhakika kabisa nitakapojua kuna jambo lolote jipya limetokea kwa haraka sana nakwambia nitarejea hapa ili nije nikujuze pia wewe uliyetenga muda wako kunifuatilia mimi uweze kujua yale ambayo nitakusogezea. Sasa ili uwe wa kwanza kufahamu kila kitu, kitu pekee ambacho utatakiwa kufanya mpenzi mtazamaji sio chengine bali tu ni wewe kuchagua kubaki na mimi hapa hapa, ukiendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unafahamu fika ukifanya hivyo mimi nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda sana na kuthamini mno, ila tu ndo hivyo kwa hivi sasa sina la kusema zaidi ya kukuaga kwa kukwambia kwa heri.